Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na hii sehemu ndio tumeshafika, yani ilikuwa tunaenda Osteria Beach Restaurant, iko nzuri sana, iko Malindi. Hapo ndio katika entrance, yani ndio tunaingia ama tunawasili. I'm with my friend huyo mwenye nimemfuata huku Malindi. Guys, this place is so cool. Yani hayo maji nilipoyaona tu nimetamani kuswim. Yani the place is so cool, quiet, hivyo ukikuwa na stress zote zinaenda. Guys, tumefika hapa Osteria Beach Restaurant, tuko tayari tunataka kula. I'm with my friend mwenye nimewambia nimemfuata. So say hi.
Hi.
Yeah, hamwezi kumuona, msijali sana. So wacha tuone tutaoda nini, we eat together. Tukafika kwa menu yetu na mimi nilikuwa natamani hicho nilichokiagiza hapo, grilled seafood and lobster. Yani ni tamu balaa, tamu tamu sana. Na uzuri wao yani haichukui muda mwingi sana kutayarishwa, unachukua muda kidogo, hata 30 minutes hazi.
Zungumza na wewe.
Anatuserve eh?
That's good.
Oh, umeingia wewe?
Ah, si nimeingia kidogo sitakata lakini nini hapo?
Okay.
Aongea.
Waambie wa subscribe.
Karibuni sana. Just subscribe it for us.
Yeah. Mmesikia guys eh? Kama kawaida kila sehemu ama kila hotel kabla uanze kula lazima upewe starter. Na starter tulizopewa sisi hapa yani nzuri, nimezipenda sana sana. Sasa sijui maybe nilikuwa na njaa, unaletewa maji warm hapo, unaosha vizuri, tukaanza kula wenyewe. Hii inaitwa bite bite. Kama si bite bite basi ni starter. Kila hii tumbo linafunguka na unapata nafasi nzuri sana ya kula. Yani so unajua vile umeamua unaenda lunch ama dinner, una make sure hauli. Sasa wewe ukila itakuwa vipi? Utakuwa umeharibu kila kitu. Nafaa ukienda uwe uko na njaa ndio utaenjoy. Oh my God. Guys, hao mnaoona hapo wako hapo kwa kututumbuiza sisi, yani wanatutumbuiza ndio chakula kishuke vizuri. Kama na stress zinaenda zinapotea kabisa. Chakula chetu kiko tayari, yani nilifurahi sana na nilikula, yani hu hu hu. Hapo kwa kula sasa nilikula balaa. It was more than yummy. My friend alitamani sana kula seafood lakini hakuweza kwa sababu she's allergic, but nikamwambia nitakula kwa niaba yako, nikila mimi ni kama amekula yeye. Yani tulikuwa tuna enjoy upande huo mwingine tunafanyika hivi, upande wa kushoto tunaangalia bahari. It was so cool, so nice, so cool, so good, everything. Please subscribe eh. Umeambiwa please subscribe for us.
Yaani laini lakini hiki hakikati kabisa.
Kizungu kipia hicho.
Girl, get in position. Girl, get in position. I don't know what I'm doing. I don't know.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
So guys, tumemaliza kula right now. Tunapigwa na upepo wa bahari, want to wash my hands. Sijui to swim, sijui nini nini, but it's okay. Subscribe, eh? Taka kunywa tu vinywaji alafu tusubiri subiri baadaye tule dessert. Then we go home, we call it a day. Please subscribe, like, comment and share. Hapo guys, tulikuwa tunageuza position, tunaenda ule upande mwingine wa mwisho. Kama mnavyoona hapo, mwenzangu anaenda na huyo waiter wetu. Waiter huyu ni mzuri sana, yani alituserve vizuri, yani tulienjoy, eh? Mtu kama huyu siwezi toka bila kumpatia tip yake. He deserves more, eh? Kama kawaida yangu hapo sasa nikaanza kujaribu, hehe, light inapatikana huku, huku iko vipi, huku ikoje, huku iko sawa.
So guys, kama mnavyoona sasa tumeshiba, tuko vizuri, tunangoja dessert, but my friend anakunywa coffee, mimi si mtu wa coffee.
Nataka tu kuwatengenezea nyinyi. Na my friend kama kawaida, ye lazima coffee, mimi huwa si mambo yangu.
So let's wait muone baadaye tutakula nini. I hope guys you're enjoying, eh. Msahau ku like hii video, kushare na kucomment, pia kusubscribe, eh. Cheers.
Saizi ni yani like 6 p.m. So we are planning to go back home. Right? I know my baby ananitafuta, ameboeka. Sikuweza kuja naye because angenisumbua sana.